Ni sehemu ya 10 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Karibu msikilizaji, tuitazame sehemu hii ya 10, ikiwa sehemu ya 9 tumeishia pale ambapo Ana pamoja na Godwin wanazungumza katika hoteli moja ya kifahari. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea katika chaneli hii. Sitokusamehe sehemu ya 10. Ulikuwa ni mtihani kweli, kwani sikumjibu Godwin vizuri, ila kwa mwonekano wa nje alionekana ni kijana mpole sana asiyekuwa na maneno mengi. Alipomaliza kuzungumza, ilibidi mimi nimuulize, Godwin, kwa nini umeamua kuja kwangu mimi ambaye nimeshazaa, wakati wako wasichana wazuri tu huko mtaani? Nilimuuliza swali hilo Godwin ili kumdadisi vizuri. Ana, kuzaa sio sababu ya kushindwa kukupenda na haikufanyi upoteze uzuri wako. Ndio maana nikawaacha wote huko, nikakuona wewe tu. Naomba na wewe uniruhusu moyoni mwako. Je, nikukatalia ombi lako utafanyaje? Siwezi kusema eti nitakufa, ila utakuwa umetonesha jeraha katika moyo wangu. Na kuomba nipatie hata dakika moja tu ya kuwa na wewe, ili basi ujue kama nakupenda ama la. Godwin aliendelea kutema cheche ili aninase kwenye mtego wake. Kiufupi, hata mimi nilishaanza kumpenda, ila mawazo mengine yalinikataza kutompatia nafasi katika moyo wangu. Basi Godwin, niache leo na kesho, halafu nitakuambia, ila usihofu. Nilimwambia hivyo ili nipate wasaa mzuri wa kufikiria kabla ya kutoa maamuzi ya Godwin. Godwin hakunipinga, aliniruhusu nifikirie na angekuja siku niliyomwahidi kuchukua majibu. Baada ya mazungumzo kidogo, aliturudisha nyumbani kwa usafiri tulioenda nao. Bye mpenzi, nasubiri jibu zuri kutoka kwako, Godwin aliniambia gari liliposimama nyumbani kwangu. Usijali, nilimjibu, kisha nikafungua mlango na kushuka. Basi tuliagana, ndipo akageuza gari na kuondoka pale. Mawazo yangu na akili yangu ilibaki ikipingana sehemu moja. Nilishawishika kumpenda Godwin kutokana na alivyo tu, pia upole wake, na kwa muda mfupi nilimzoea. Sikumuona akinywa pombe au kuvuta sigara kama walivyo wanaume wengine, ila upande mwingine ulinisihi kutomkubalia, kwani anaweza kuja kuniliza mbele ya safari kama alivyofanya Francis ambaye aliniachia kovu lililokataa kufutika kabisa. Mawazo haya yalinisumbua sana hadi inafikia ile siku niliyomwahidi Godwin. Nilikuwa sijajipa maamuzi sahihi, kwani bado nilikuwa njia panda, nafsi moja ikiniruhusu nimkubalie, huku nafsi nyingine ikinizuia. Jioni gari la Godwin lilifika kama kawaida, na ndiyo ilikuwa siku maalum ambayo nilipaswa kutoa jibu kwa Godwin kama ombi limekubaliwa ama la. Gari lilipakiwa vizuri, ndipo akateremka Godwin akiwa kapendeza maradufu ya siku za nyuma. Kwa kuwa sikuwa na majukumu mengi, tulikaa na kuzungumza mambo mengi sana. Sasa Ana, siku hizi chache za kusubiri jibu lako nimeona kama miaka 2. Da, nimekuja sasa mama yangu, hebu niambie. Aliongea kwa hisia akiwa kanitazama huku mikono yangu kaikamata. Kumwambia kuwa sikupata jibu nilishindwa kabisa. Nilimwangalia Godwin, ndipo machozi yalianza kutoka. Nilipomkumbuka Francis, kijana niliyempatia kila kitu, ila akaamua kunitenda vibaya. Sura ya Francis ilitawala, na nilipokuwa namtazama Godwin, sura ya Francis ndiyo ilionekana usoni kwake. Nilimuona kama na yeye ni msaliti tu, yaweza kuwa atakuja kunipa maumivu ya moyo. Aliponiona Godwin nalia, alianza kuniuliza, Ana, mbona unalia? Au nimekuudhi labda kwa kukwambia hisia za moyo wangu kwako? Godwin aliniuliza na mimi nikamtazama kwa muda mrefu, ndipo sasa nikaamua kutoa jibu. Godwin, najua unanipenda sana, tena toka moyoni mwako. Najua umepitia machungu ya mapenzi, hivyo naomba usije kunifanya mabaya. Niahidi kama kweli hautoniumiza. Nilikuwa tayari nisharuhusu moyo wangu kumpokea na kulipokea penzi la Godwin.
Na kuahidi hapa mpenzi, hautolia kwa ajili yangu. Nitajitahidi sana uwe na furaha tu, aliniambia Godwin huku akiniinua pale ambapo alinisogelea na kunikumbatia, na mimi sikusita kuikunja mikono yangu ili kumkumbatia pia. Baada ya muda mrefu hatimaye nikawa mikononi mwa kijana tena. Maisha yangu yalibadilika sana. Nguo nilizoanza kuvaa zilikuwa za gharama kubwa, huku kila wikendi Godwin alinitoa auti ili kwenda kupunga upepo pwani. Ukweli nilijisikia amani na fahari sana kuwa mikononi mwa Godwin. Sweetie, nimekutafutia nyumba moja nzuri ambapo utakuwa unakaa hapo, uondoke kule. Sawa baby? Tukiwa tumejilaza mchangani, Godwin aliniambia hilo jambo ambalo lilinifanya nijione fahari sana kuwa na mtu kama yeye ambaye ananijali namna ile. Katika ile nyumba aliyonitafutia nilipaswa kwenda kesho yake ili nikaanze kuishi pale. Basi kweli majira ya mchana Godwin alinijia na gari lake akanipakia mimi na mwanangu kutupeleka kule. Ilikuwa ni nyumba yenye kila kitu ndani, masofa mazuri, TV iliyotundikwa ukutani, jiko na chumba cha kulala ambamo kulikuwa na kitanda kikubwa sana kilichotandikwa vizuri. Hakika nyumba ile ilivutia sana kwa kuitazama. Mpenzi wangu, hapa ndipo sasa utakaa kwa muda ili tukamilishe masuala mengine, tufunge ndoa kabisa. Hakika kila alichokuwa akiongea Godwin alizidi kulenga hisia zangu, hivyo kupelekea nikaongeza kumpenda zaidi. Nafikiria kesho kutwa nikupeleke kwa wazazi wangu nikakutambulishe. Mama atafurahi sana akikuona, maana kila siku ananisumbua eti anataka mwinga. Kabla hajamaliza kuongea simu yake iliita. Basi akaitoa mfukoni na kuipokea akaweka sikioni. Mama, kesho kutwa nakuja. Ndiyo nakuja, ndiyo nakuja naye. Utamuona tu mama angu, usiwe na haraka. Mwanao huwa sikoseagi kuchagua, yaani ni mzuri mno. Haya mama. Akakata simu akiniangalia kwa kutabasamu, na mimi sikuacha kutabasamu pia. Mama yangu ana hamu sana akuone. Ataniona tu. Hivyo basi Godwin nikamwona ndiye mwanaume wa ndoto zangu ambaye kazaliwa kwa ajili yangu kwa sababu ya upendo alionionyesha. Kwani nilikuwa nimekata tamaa kabisa ya kuja kuolewa, lakini Godwin amekuja kuiwasha taa iliyozimwa. Nilisimama kwa hisia na kumkumbatia Godwin kwa furaha. Sikuishia hivyo tu, nilimpiga na busu la shavu. Tuligandana kwa muda tukiangaliana kwa kutamaniana kila mmoja. Hatimaye siku pekee ya kutambulishwa kwa wazazi wa Godwin iliwadia. Nilijipamba vizuri ili nikaonekane bomba mbele ya wakwe zangu. Pia nilimpendezesha mtoto wangu Gifti. Basi tukawa tukisubiria tu kuijiwa. Masaa yalikatika bila ya Godwin kuonekana. Hali ile ilinitia wasiwasi, kwani hata namba yake ya simu nayo haikupatikana. Sasa nini hii? Mbona haonekani? Kwa kweli ilikuwa kila mara nitoke nje kuchungulia, ila sikuambulia chochote, kwani hali ilibaki ni ile ile tu. Nikiwa katika hali ya kukata tamaa, sasa ndipo muunguruma wa gari ulisikika nje ya nyumba. Hivi Godwin anacheza na mimi eti? Alisema asubuhi ananifuata. Sasa hivi ndo asubuhi. Ah, nilijisemea, kwani nilikuwa nimeudhika kwa kitendo cha kuchelewa pia kuzima simu, ili hali anajua kuwa ana ahadi na mimi nikiwa pale sebuleni. Nimejinunisha. Ghafla Godwin aliingia. Twende chumbani haraka mpenzi, aliniambia kwa haraka akinivuta mkono, na mimi nikajua huenda kuna tatizo, ndo maana ya kunitoa pale kwa haraka. Hivyo basi nikamfuata chumbani. Naomba unisikilize Ana, hapo nje nimekuja na wazazi wangu, kwa hiyo jiandae vyema nikakutambulishe kwao ili wakufahamu. Sawa mama? Aliniambia Godwin akiwa kanishika kiunoni. Moyo wangu ulipiga paa baada ya taarifa hiyo, kwani sikutarajia kama ingekuwa ni hivyo tena. Basi nikajiandaa kidogo, nikaingia jikoni haraka haraka nikaandaa chakula. Baada ya hapo nikawapelekea wageni wangu pale sebleni walikokuwa wamekaa na Godwin wakiongea mawili matatu. Mama mkwe alikuwa akinikazia macho Wakati nawakaribisha kwa chakula. Basi baada ya chakula ndipo sasa Godwin aliniita, nikaenda na kukaa karibu na Godwin. Wazazi wangu, baba na mama, mwanenu kama mnavyoniona umri wangu umefikia wakati wa kuwa na mwenza kama mlivyo nyie. Nimezunguka sana ila mwisho nimempata mwanamke wa ndoto zangu niliyekuwa namuota kila siku. Hatimaye nimempata, ndo huyu binti anaitwa Ana. Godwin aliongea kwa ujasiri mkubwa. Mimi sina neno mwanangu. Nashukuru kwa kuwa nimepata mwinga mpole kama huyu. Kikubwa naomba mshirikiane ili kuijenga familia yenu hii. Baba mkwe aliongea kwa upole sana. Maneno niliyoyaona ni yenye busara na hekima sana. Sasa ikafika zamu ya mama. Mimi simtaki huyu mwanamke. Mama yake Godwin hakuonesha kutania kwa kile alichokuwa akiongea. Moyo wangu ulidunda kwa kasi kubwa kuona kikwazo kimejitokeza katika penzi langu jipya. Nilibaki kimya tu ili nisikilize kitakachojiri. Mwanangu Godwin, sisi wazazi wako tuna kila kitu. Hata wewe una elimu kubwa na kazi nzuri ya kipato kizuri. Sasa huyu msichana hana kigezo kuingia kwenye familia yetu. Mtu mwenyewe kazalishwa, halafu eti na wewe unatuletea. Kwa kweli mimi sitaki. Kama ni huyu binti, mimi kwangu hakuna ndoa kabisa. Mama aliendelea kuongea mfululizo bila kuacha hata nafasi moja ya kukohoa. Wakati huo baba yake Godwin alikuwa kimya tu. Sasa mama, mimi huyu ndiye nimempenda. Mbona unaanza kutoa kasoro tu za huyu binti? Je, na mema yake unajua? Godwin alimwambia mama yake. Sasa akawa kama kachochea moto uliokuwa unataka kuzima. Huyu binti kakuroga eh? Hadi unafikia kurudishana mimi mama yako eti. Sasa nasema hivi, hakuna ndoa hapa. Kila siku nasema oh, nimepata ndoa, huyu malaya aliyezalishwa huko. Mimi huyu nianze kuitwa bibi na litoto nisilolijua wapi na wapi. Sitaki. Nilishtukia machozi taratibu yakianza kushuka. Katika vitu nilivyovithamini basi alikuwa ni mwanangu, na kumsema vibaya ilikuwa kama umegusa mboni ya jicho langu mwenyewe. Nikiwa nimejiinamia pale nikisikiliza yote yaliyoendelea humo ndani, nilishtukia nashuka mkono wangu. Ile kunyanyua uso wangu nilikutana na sura ya mama yake Godwin. Hiyo ni sehemu ya 10 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Ni nini ambacho kinajiri mara baada ya Ana kushikwa mkono na mama yake Godwin? Nini atakamwambia? Atamfukuza ama itakuwa vipi? Usikose kufuatilia sehemu ya 11 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi. Sitokusamehe.